Kwa majina naitwa Mapesa Juma Johnson Makara, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya pendwa kabisa ya Iringa Vijijini. Kimsingi sisi tuna janga la maafa ya mafuriko ambayo yametokea katika tarafa takribani tatu mpaka leo, tarafa ya Idodi, tarafa ya Pawaga na tarafa ya Isimani. Na jambo hili limekuwa na madhara makubwa. Kwanza kushuhudia tuna madaraja zaidi ya takribani madaraja 8 yaliyobomoka, yamebebwa kabisa na maji na hakuna usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka sasa tunavyoongea. Lakini kuna mashamba maelfu ya ekari za watu zimechukuliwa pamoja na mazao yao. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba mwaka unaofuatia tutakuwa pia na janga la njaa katika hizo tarafa nilizotaja. Lakini pia utaona kuna nyumba na makazi ya watu yameharibiwa, yamebomoka, nyumba nyingine zimevunjika. Lakini pia tumekutana na jambo jingine ambalo ni la masikitiko kimsingi, takribani ya watu watano mpaka sasa wanaripotiwa kufariki katika mafuriko haya yaliyojitokeza. Kwa hiyo kimsingi Iringa Vijijini tuna msiba, tuna msiba wa kiuchumi na tuna msiba wa watu ambao wametutoka, ambao watoto ni wawili na watu wazima mpaka sasa watatu. Kwa hiyo tunaona tuna jambo kubwa, lakini tutoe rai kwa viongozi wetu wa serikali. Kwanza niwapongeze kwa hatua za awali ambazo wamezifanya, kuanzia mkuu wa wilaya yetu ya Iringa, lakini mkuu wa mkoa wetu wa Iringa, lakini Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya Iringa Vijijini, na kwa misaada ambao wameitoa kwa siku ya jana, kwa maana ya magodoro, chakula na vitu wa kadha wa kadha, matibabu ya baadhi ya watu ambao wameumizwa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na Chama cha Mapinduzi kwa ushirikiano ambao wameufanya. Lakini tuendelee kuwaomba wananchi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wajue kwamba kuna gonjwa la kipindupindu, na hasa katika maeneo ambayo maji yametuama. Kwa mfano maeneo ya tarafa ya Pawaga ni eneo ambalo linatuamisha maji. Kwa hiyo wawe na tahadhari, hasa matumizi ya vyoo bora, matumizi ya vyoo kwa ufasaha, kunawa mikono, kwa sababu mwisho wa siku tutatoka kwenye mafuriko na tutahamia kwenye gonjwa la kipindupindu tusipokuwa na tahadhari. Kwa hiyo tuombe ndugu wananchi wachukue hatua ile. Lakini jambo la pili tuombe kama vijana, vijana wetu utaona katika hivyo vifo vya watu watano na watu wazima watatu na watoto wawili, utaona walikosa tu msaada wa uokozi. Lakini watu walikuwepo baadhi ya maeneo kama sehemu ambazo watu wazima hao waliofariki, utaona ni kwamba walikosa msaada. Kwa hiyo tuwe sehemu ya kuumizwa na kusaidia wenzetu pale wanapopatwa na matatizo ili kuokoa maafa zaidi yasitokee na kuto kujiangalia sisi kama sisi. Kwa hiyo wananchi tutoe ushirikiano wa pamoja. Mwisho kabisa niseme kwamba ofisi yetu ya Waziri Mkuu kama alivyokuwa amependezwa kuja, basi itapendeza pia kamati yao kuona wanawezaje kutusaidia. Maana ukiona barabara zile Ruaha National Park leo haitaingilika kwa mwendo wa magari na itachukua muda. Kama ukiona kuna baadhi ya madaraja ukiyatizama tu kwa macho yana takriban zaidi ya bilioni kufanya ujenzi mpya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndani ya halmashauri hatutaweza au ndani ya mkoa wetu yamkini tusiweze. Kwa hiyo tungeomba pia idara ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu, wakalichukua hili janga kama ni kubwa katika wilaya yetu ya Iringa DC. Na sehemu mwisho kabisa niseme kuna ndugu zetu ambao wamekosa makazi. Kwanza kwa sababu ni kaya ambazo pia ni chache kidogo, kwa sababu ni kaya 82. Kwa hiyo tuwaombe ndugu zetu majirani, rafiki zetu wenye uwezo wa kuwasaidia pia waone namna ya kuwasaidia. Lakini pia kama serikali kuona sasa kuwajengea mahema ya muda ya haraka ambao wataweza kukaa baadhi ya familia, kwa sababu kuna familia nyingine zina watoto wengi katika hizo kaya ambazo ziko karibia 82 kwa tarafa ya Idodi peke yake. Lakini ukienda kwenye tarafa ya Pawaga kuna takriban zaidi ya kaya 102 zimekosa sehemu ya makazi. Kwa hiyo na maeneo hayo pia tungeomba pia kama itawezekana serikali tusaidie wananchi wetu wakapata mahema ya makazi. Lakini pia kwa wale ndugu zetu ambao tuna uwezo tuwasaidie hawa ndugu zetu ili kupunguza mzigo kwa serikali na kuona wafanye mambo mengine, kwa sababu kuna miundombinu ya maji imeharibikiwa, kuna miundombinu ya barabara imeharibikiwa, lakini kuna miundombinu ya shule sehemu nyingine wamepata kreki na nini. Yote hayo ni majukumu ya serikali. Kwa hiyo kuna haya mambo mengine ambayo tunaweza tukasaidiana, basi tuone wananchi tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe na serikali itafanya kwa kiwango chake pia.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.